Senzo, kwanza hongereni.
Asante sana.
Hii kwako inakupa furaha aina gani baada ya kuja Yanga kama CEO na tayari leo mmetangazwa rasmi kuwa mabingwa baada ya kuwafunga Coastal Union?
Nimefurahi sana. Nimevaa t-shirt yangu ya kuonyesha mabingwa wa 2020, 2021 2022. Nimesema hongereni kwa ushindi. Eh? Hii wewe.
Tuonyeshe jezi namna ambavyo mmeprint.
Hii jezi. Eh? Eh? Ni mabingwa eh?
Imeandikwa mabingwa mara 28. Hongereni kwa hili.
Asante sana.
Senzo, ilikuwa rahisi kiasi gani au ngumu kiasi gani mpaka kufika hatua hii? Ligi ilikuwa sio rahisi kama ambavyo watu wanadhani.
Ligi kuwa rahisi sana mwishoni. But at the beginning ilikuwa ngumu sana. Timu zote zimezipanga. It was difficult, but we had our plan. Everything was going well. So tumefika hapa, tumefurahi leo, tumevaa jezi zetu mpya, tuta pendeza, tuende pale tu celebrate na wachezaji wetu.
Vipi kwa upande wako umejisikiaje sasa baada ya kuingia Yanga kama CEO na tayari umefanikisha hili baada ya Ngao ya Jamii na tayari ubingwa wa ligi kuu?
Sio Senzo, Senzo anakuwa CEO in the front. Hii ni jambo letu sote wana Yanga. Tumefurahi, sina mambo mengi kuseme, hongereni wananchi, hongereni technical bench na wachezaji wetu, hongereni everyone who's involved in this club. Nimefurahi sana, sina mambo mengi kuwasema, niwasema asanteni sana.
Unaweza kutuelezea furaha yako kidogo?
Imereflect nini kwenye maisha yako kuona wanakuja timu kama Young Africans, transformation inaendelea?
Sio mara kwanza. Hii ni Senzo. Nimefika, nimefanya kazi zangu, maisha naonekana. I'm very excited.
Huu ni mwanzo tu, project gani ambazo zinaendelea kwa Young Africans wategemee?
Project kubwa uchaguzi utakuja na kumaliza transformation, tupate kampuni, tupate wawekezaji, tupate all the plans tumekuwa nazo.
Una lipi la kuambia wachezaji kwa hatua hii sasa, kwa sababu nao walikuwa wakitamani sana hili jambo?
Tuongee baadaye, nende.
Umekuwa ukizungumza swala la uwanja, mashabiki wanazungumza swala la uwanja, unaweza kuzungumzaje labda kwa project ya uwanja ambao wanazungumzia hivi sasa?
Siwezi kuwa na uwanja tu, tuwe na training field first. Uwanja ni later on. Now we see uwanja, now we training grounds and the league. Yeah.
Una lipi la kuambia wachezaji?
Uongozi wa Young Africans tunaomba mashabiki wake.